Matendo sura ya 2, tusome mstari ule wa kuanzia 17. Neno la Mungu linasemaje?
Matendo 2 mstari 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Mpaka hapo kwanza. Jambo la kwanza anasema wana wenu na binti zenu watatabiri. Jambo la pili anasema vijana wenu wataona maono. Jambo la tatu anasema wazee wenu wataota ndoto. Kwa nini Mungu amesema hayo mambo matatu? Kwa sababu nyakati za mwisho hizi ambazo tupo nazo ni nyakati za hatari na nyakati ambapo mambo mabaya yanaachiliwa mengi. Amina. Ni mambo gani mabaya yanaachiliwa? Tutaendelea kusoma hapo chini. Jambo la kwanza anasema hawa watu ambao wako chini ya dunia, wapo kwenye mbingu hapa chini kwenye nchi, anasema watakuwa sehemu tatu. Asipotabiri ataona nini? Maono. Asipoona maono ataota nini? Ndoto. We mpaka sasa hivi upo sehemu gani? Kwa hiyo dunia hii tunayoishi, hivi vitu vitatu ukivikosa, kumshinda adui ni ngumu sana. Kwa sababu Mungu sasa hivi anaweza simtumie mchungaji akakuonyesha wewe mwenyewe tu, akakuambia Dismas, ukalala usiku au ukakaa tu hivi ukashangaa kuna jambo baya unaonyeshwa kazini. Ndio njia Mungu sasa hivi anazotumia. Amina. Unaweza ukalala Mungu akakuonyesha tu kuna jambo baya kwenye familia linaenda kutokea. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanakuwa wanaonyeshwa maono, wanapewa ndoto. Utabiri mimi nani sana, kwa sababu unaweza ukatabiriwa na mtu ambaye ana roho tu ya utambuzi. Kwa unakuta kuna watu wengi sasa hivi kuna Mungu vitu vingi anasema nao, waga wanadharau. Wakija kukaa wanakuja kupata majanga au wanakuja kupata matatizo. Sio kwamba Mungu hajawaonyesha. Wengi wanakuwa walishaonyeshwa na Mungu lakini walidharau. Ikiwa ni kwenye biashara, biashara yako inataka kuporomoka, ni wachache sana. Kama umekaa vizuri na Mungu, haiwezekani biashara yako iporomoke afu Mungu hajasema na wewe. Kwenye ndoa, kama kuna jambo baya linataka kutokea fei, lazima Mungu atakupa alert, kuna jambo baya linataka kutokea kwenye ndoa yako. Kwa sababu yeye mwenyewe amesema nyakati za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wana, kwa mabinti, kwa vijana na wazee. Wazee kina nani? Sasa ninyi wazee mvi. Ni wale ambao wanamtumikia Mungu, wamekaa katika neno, wametulia. Kwanza wewe unaota auoti ndoto? Kwanza wewe ni mzee. Sasa ni hivi, ukiona kuna deni limeingia, madeni, ukiona kuna magonjwa, ukiona kuna maradhi, ukiona kuna emotion ofisini, ukiona kuna tatizo ndani ya ndoa, ndo vimbo kwenye hivyo vya nyakati ya mwisho ambavyo Mungu alisema nyakati hizi nitaachilia giza, nyakati hizi nitaachilia damu. Anza kusoma tena huo mstari. Tulia kabisa.
Inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Kabla hivyo vitu havijaachiliwa, jambo la kwanza Mungu anaachilia huyo roho. Yaani kabla jambo baya halijafika kwako, tayari kuna roho alishaachiliwa kwako wa kukuonyesha wapi unaelekea. Sasa mimi swali langu, huyo roho kwako anafanya kazi? Mungu hajasema ataachilia giza, ataachilia damu, ataachilia sijui kitu gani kabla ya roho. Roho anatangulia, kwa sababu roho tayari tunaye. Sasa inabidi ujiulize, hivi huyu roho anafanya kazi kwangu? Ananifunulia? Unaelewa Mungu anachokisema kwenye hiyo Biblia?
Kwamba itakuwa siku za mwisho Bwana ataachilia roho wake. Sasa wewe siku hizi za mwisho huyo roho upo naye? Huyo roho, sema huyo roho kazi yake ni kukuonyesha atakayotokea, kukuonyesha ndoto. Lakini akishakuonyesha, kazi wa kupangua sio yeye, ni wewe. Wangapi wameonyeshwa ndoto, jambo baya linatokea, anashindwa kulidhibiti, sababu ndani yake hakuna nguvu ya nini? Ya mamlaka. Hana nguvu ya Mungu ya kushinda lile jambo. Endelea kusoma huo mstari.
Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza.
Jua litageuka kuwa nini? Kazi ya jua ni kufanya nini? Sasa neno linasema Mungu atasababisha jua kuondoka, yaani mwanga wa jua kuwa nini? Giza. Unajua maana yake nini? Vile vitu ambavyo vilikuwa nyakati za mwisho, vile vitu ambavyo ni mema kwako, kama hujakaa vizuri na Mungu, vinabadilika. Kama ulikuwa una fedha, kama ulikuwa una afya nzuri, kama ulikuwa una furaha nzuri, amina, ule mwanga uliokuwa unauona kwenye fedha, ule mwanga uliokuwa unaona kwenye afya, ule mwanga uliokuwa unaona kwenye ndoa yako, ule mwanga uliokuwa unauona kazini, nyakati hizi za mwisho kama hujakaa vizuri na Mungu, vinaondolewa, vinaanza kuwa giza. Rudia huo mstari.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu.
Soma. Soma tena.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu.
Amen. Kwa nyakati hizi za mwisho, vile vitu ambavyo watu tulikuwa tunavifurahia, tunasema hey, biashara yangu nzuri, kazi yangu nzuri, unashangaa ghafla pap, kazi inabadilika, pap, biashara inabadilika, pap, ndoa inabadilika, pap, watoto wanabadilika, kwa sababu neno limesema jua ambalo linaonyesha mwanga litageuka kwa nini? Giza. Hivi hapa ghafla sasa hivi tukashangaa jua limezama, nini kitakachotokea? Itakuwa ni kitu cha kawaida. Ndio maana giza linapoanza kuingia kwenye biashara yako, kwenye ndoa, kwenye kazi, unaanza kupata taharuki. Giza linapoingia kwenye afya yako, utaanza kupata nini? Taharuki. Unaanza kukosa amani. Maanake kwenye ulimwengu wa roho kukiwa kuna mwanga ambaye ni roho, katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ukapata huo mwanga, vitu vyako vina shine. Amina. Sasa neno linasema nyakati hizi za mwisho, hao watu ambao hawatakuwa na roho wa Mungu, Mungu akiondoa lile jua, Mungu akiondoa ile mwezi, ndipo maanguko yao yanatokea. Ukisoma mstari wa 20 anasemaje?
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu na iliyo dhahiri.
Kabla siku ya Bwana ijaje ni ipi? Amina. Kwa hiyo kabla Yesu hajarudi, kabla hukumu haijapita, hapa katikati zitatokea dhoruba. Ndio hizi mnazopitia leo. Ndio maana mstari wa 21 anasemaje? Soma mstari wa 21.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Soma tena.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Kwa nyakati hizi Jua hata litoke liwe giza, mwezi uwe nini? Damu. Hata itokee moto. Neno linasema yule tu atakayeliita jina la nani? La Bwana. Sasa mgeukie jirani yako, muulize unakumbana na nini? Neno linaposema nyakati mbaya, watu wengi wanazania nyakati mbaya mpaka ziwakumbe wote. Kila mtu ana nyakati zake mbaya. Kwa hiyo Fei kutokana na maisha anaweza akapitia maisha magumu, madeni, magonjwa, maradhi, ndoa. Kwake yeye inakuwa ni giza. Neno linaposema nyakati za mwisho, usizanie zile za kuja za pamoja eti kwamba eti mtaona kabisa giza. Kuna mwingine giza lako kila unachokifanya sasa hivi hakifanikiwi. Kuna wakati uchumi wa dunia utayumba. Fedha hii mnayoipata sasa hivi Dismas, maofisini hali itakuja itakuwa mbaya. Kwa maana hiyo wafanyakazi wanapunguzwa. Kwa watu waliokuwepo sasa hivi maofisini, watu waliokuwepo kwenye maofisi, watu walioajiriwa, watu waliokuwa wamejiajiri, kila mmoja sasa hivi inabidi akae mguu pande, na muda mwingine ukiona mguu pande unataka kuanguka, kaa mguu sawa. Neno linasema mwezi utakuwa nini? Damu. Kwa hiyo unapoona kuna amani inaondoka ndani ya maisha yako, ujue andiko linaanza kutimia. Ukiona kuna amani inaondoka katika ndoa, ujue mwezi umegeuka umekuwa nini? Kazi ya mwezi kufanya nini? Giza linapotokea, mwezi si ndio unachomoza? Maana yake iwe usiku iwe mchana, wewe unapata nuru. Amen. Kwa hiyo mwezi ukiondolewa, maana yake yanapokuja magumu unakuwa hauna nini? Usaidizi. Ndio ile mtu anasema, mchungaji, mbele sioni, nyuma sioni, jua halipo, mwezi haupo. Mstari wa 21 anasema bali kila atakayeliita jina la nani atafanya nini? Kila atakayeita jina la nani atafanya nini? Nenda Zaburi ya 31.
Zaburi ya 31 mstari wa kwanza inasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Soma tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye.
Mpaka hapo. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza sema nimekukimbilia. Yule ambaye analiita jina la Bwana ndiye ambaye amekuwa amemkimbilia nani? Bwana. Hata kama kuna giza linataka kuonekana kwenye afya, hata kama kuna giza linataka kuonekana kazini, hata kama kuna giza linaonekana wapi, unapomkimbilia Bwana, maana yake unamuita sawasawa na Zaburi 31, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Kwa sababu ni ahadi yake katika Zaburi ya 25 ya kwamba wamngojao Bwana hawataaibika, wataibika wanaotenda uhaini bila nini? Bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hata ile katika Mithali 8 inasema inawapenda na wale wanitafutao. Ukisoma Mithali 3 inasemaje? Inasema kwamba ukifanya mapenzi ya Mungu, ukifuata sheria ya Mungu, unapata kibali mbele za nani? Na mbele za nani? Za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana katika ile Matendo 2 amesema kila atakayejiita jina la Bwana ataokoka. Kwamba nyakati hizi za mwisho Dismas, hata kama wakipunguza wafanyakazi. Nisikilize hapo sasa. Tunakoelekea nchi za wenzetu sasa hivi wanafanya kazi maroboti. Hamna roboti sasa hivi wanaopika? Hamna roboti ambao wanakuwa wake sijui. Wapo. Roboti anaosha nini? Vyombo. Ndio nyakati hizi ambazo imesema jua litakuwa nini? Giza. Sasa naomba nikuulize, kwa roboti kuingia kuosha vyombo ni watu wangapi wamepoteza kazi? Kwa roboti kuwa mke, watu wangapi wamepoteza nafasi za kuolewa?
Watu wenye uwezo wao, wenye akili zao timamu, badala ya kwenda kuoa mdada binadamu mwenzie, anaenda kuoa robot. Jua lijageuka kwa giza. Lakini neno linasema hivi, kwa wale watakaoliita jina la Bwana, hata kama kuna marobot, wao wataolewa. Kwa hao watakaoliita jina la Bwana, hata kama kuna marobot, wao watakuwa na kazi. Kwa hao watakaoliita jina la Bwana, hata kama kuna magonjwa, kuna maradhi, wao watapona. Ukisema eti watakaoliita jina la Bwana wataokoka nyakati hizo za mwisho, huko mwishoni kabisa mpaka Yesu arudi, wateule wangapi hawataolewa? Wateule wangapi watakufa na magonjwa? Wateule wangapi watakufa na maradhi? Wateule wangapi watakufa na njaa? Kwa anaposema utalita jina la Bwana utaokoka, ni nyakati hizi mpendwa. Kwa sababu giza linapoingia, wewe hutakiwi kuogopa. Elewa nyakati. Endelea kusoma Zaburi ya 31. Anza.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge.
Ndio maana hapo kuna jina tena, kwa ajili ya nini? Ya jina lako. Unifanye nini? Uniongoze. Kwa kumbe anaita jina la Bwana anaongozwa na yeye. Yamkini una mambo mengi mno, hata ukimwelezea mtu hawezi kukuelewa. Mimi swali langu ni moja.
Swali langu moja tu.
Unajua kuliita jina la Bwana kiusahihi? Na kama unajua, ukienda sehemu ambao unajua kabisa hapa ni hatari kwangu, wewe unaamini nini? Ile hatari unaoiona au jina la Bwana unaolitumaini? Hapo ndo kwenye shida. Yesu angewaangalia wale Wayahudi, angewaangalia wale maskari wa Kiyahudi walivyobeba nini? Fimbo, wamebeba sijui mijeredi, wamebeba mikuki, wamebeba nini. Yesu asingekuwa na jina la Mungu, angesema hivi, mimi nitafufuka kweli? Yesu hakuangalia vitisho vyao. Alichojua baba yake alimwambia utakufa, lakini siku ya tatu utafanya nini? Mgeuke jirani yako, mwambie hivi, unaweza ukafa kabisa, lakini kama umelibeba jina la Bwana lazima utafufuka. Unaweza ukawa na ugonjwa kabisa, ni daktari amesema hivi, yani wewe umefika stage ya mwisho ya kufa. Mungu haangalii daktari anachosema, anaangalia moyo wako wewe, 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 wewe ngulumbili, wewe uliobebwa na miguru miwili, unaamini nini? Nyakati hizi za mwisho kuna mambo mawili. Eza uamini usimame uwe hai. Eza uchoke ukate tamaa uondoke. Kazi kwako kuchagua. Kuna wakati mtakuwa ndani Feima nyakati hizi za mwisho, mchungaji hamtaweza kumuona tena hivi. Mchungaji hivi utaweza kumuona, huna hela ya vocha, kwa sababu vocha kwenda kununua inabidi uwe na cheta namba 666. Mtoto ndani anaumwa au wewe mwenyewe unaumwa, huwezi kumpigia mchungaji kwa sababu huna intaneti, huna vocha, huna nini. Inabidi wewe mwenyewe usimame uliite jina la Bwana. Katika hali ulionayo sasa hivi, ninachomaanisha, vyovyote vile, pambana iwe isiwe, hakikisha nuru yako unaiona. Kwa sababu usipoiona nuru yako, Biblia imesemaje? Ni yule atakayeliita jina la Bwana yeye, au ni yule ambaye watu mwingine wataita jina la Bwana kwa ajili yake? Imesemaje? Atakaye yeye mwenyewe atafanya nini? Atafanya nini?
Ataokoka, si ndio hivyo? Sasa mwambie jirani yako acha uvivu. Endelea.
Mstari wa 4 inasema, utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli.
Rudia mstari wa 5.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli.
Anasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Maana mtunga Zaburi anasema Bwana, mimi wanaonitafuta ni wengi, sina pa kukimbilia. Magonjwa yanaweza kuwa kwako ni mengi, huna pa kukimbilia. Giza limeshaingia, jua limeondoka. Amen. Fedha huioni, biashara huoni. Mtunga Zaburi anasema hivi, Bwana, katika haya yote wewe ndo Mungu wa kweli, mikononi mwangu ninaiweka roho. Amen. Mikononi wapi? Mwako ninaiweka nini? Roho yangu. Sasa muulize jirani yako, wewe roho yako umeweka kwa nani? Kwa mjomba. Kuna mwingine unakuta anataka kazi fulani, labda mtu hajampa, anamkasirikia kwa sababu amejiweka mikononi mwa yule mtu, sio mikononi mwa Mungu. Yesu wakati anakufa alisemaje? Baba, mikononi mwako ninaiweka, kwa sababu alijua ninakufa, mwenye uwezo wa kumfufua ni yeye. Mtunga Zaburi Daudi naye anasema nini? Soma tena.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli.
Sasa mgeukie jirani yako, muulize, wewe mapito yako umeweka mikononi mwa nani? Mwa bosi, mwa mume, mwa nani? Maana yake unapomwambia Mungu mikononi mwako ninaiweka roho yangu, umejiweka mzima mzima. Huyu mtoto akilia, sema akilia, wewe utakavyojisikia sio sawa sana mama yake atakavyokimbia, kwa sababu ni mtoto wa kwake huyu. Wewe ukimwona analia utasema jamani, huyu mtoto mamake yuko wapi? Huwezi ukasema mtoto wangu jamani, kwa nini unalia? Utasema huyu mtoto mama yake yuko wapi? Ukishakuwa mikononi mwa Mungu ukilia, anasema mwanangu, unalia nini? Sasa shida, sema shida inapoanza, Biblia imesema hivi, unapookoka ya kupasa wewe kama mtoto nani? Mdogo. Huyu ukimchukua ukimweka mgongoni anakaa. Nikimweka hapa anakaa. Nikimweka sijui wapi chini nimchezeshe anakaa. Ukimweka shingoni anafurahi. Kwa sababu yeye anafurahi kile mamake anachomfanyia. Yule nilivyombeba, kwa sababu ni mtoto mdogo, hata kumbeba kwake mimi sipati shida. Aya, nakupa mtihani. Mlete huyu. Mbebe huyu kama ulivyombeba huyu. Wewe mnyanyue vyovyote vile utakavyoweza. Unapoenda kwa Mungu ukiwa na mizigo mingi, Mungu anashindwa kukufa kwa sababu unaenda kwake. Akili inawaza mjomba kanifanya hivi, shangazi kanifanya hivi, binamu kanifanya hivi. Hubebeki. Lakini ukienda umejiachia, umekuwa portable kama mtoto mdogo, Mungu anakugeuza tu. Mwanangu huyu kichwa kimechanganyikiwa sasa hivi, anawaza hela. Kichwa kinatengenezwa, hela zinashuka. Mwanangu ameishiwa nguvu huyu sasa hivi, labda anataka maji ya kunywa, anapewa nini? Maji. Sasa wewe sasa hivi tuanze kumkamata favor yule, tuanze kumpakata hivi, watu watasema huyu mzazi amechanganyikiwa. Wewe unapokuwa mbele za Mungu, jambo lolote linapokuja, kubali kujiachia. Nyakati hizi za mwisho sio za kukomaa.
Ni za kujiachia mbele za Bwana. Unapopakwa mafuta ya uchungaji, kwa sisi wachungaji, ukisema uende kwa akili yako, hii kazi unashindwa, kwa sababu Mungu atakuacha. Lakini ninapopakwa mafuta ya uchungaji nikajiachia mbele za Bwana, maana yake hatari yoyote inayokuja inanikuta mimi nipo mkononi mwa nani? Na huo mstari wa 13 inasema,
Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Ee Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita. Waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi.
Nenda mstari 23.
Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Soma tena.
Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Rudia tena.
Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Soma tena.
Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Neno linasema uwe hodari, upige moyo konde, wewe unaomngoja Bwana. Kwa maana ni nini Mungu anamaanisha? Unapomngoja Bwana sio kwamba utaenda kama nini? Mtelemko. Kuna joto utapitia, kuna maumivu utapitia, kuna aibu utapitia, kuna mateso utapitia. Neno linasema hivi, uwe hodari. Ndio maana Yoshua 1 anasemaje? Mstari ule wa 7. Anza kusoma Yoshua 1 mstari wa kwanza. Tumalizie hapo. Tunaingia maombi.
Yoshua 1 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Rudia mstari huo.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Hamna mabomu jamani. Soma tena.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Soma tena.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Japokuwa Yoshua amepewa maagizo na Musa, Mungu amemwambia kabisa, fanya sasa na Musa mtumishi wangu alivyokuambia, lakini uwe hodari. Manake huko unakoenda kuna moto, huko unakoenda kuna magumu, huko unakoenda kuna vitisho, huko unakoenda kuna machungu. Unakokaa Kimara utapitana na mapito, Bonyoko utakutana na magumu, Mbagala utakutana na magumu. Neno linasema uwe hodari na mwenye moyo wa nini? Wa ushujaa.
Uhodari ni upi? Ni kweli hauna hela mfukoni, lakini inabidi uje ibadani. Ni kweli hauna hela mfukoni, lakini inabidi utoe sadaka. Ni kweli hauna hela mfukoni, lakini inabidi utoe mchango wa ujenzi. Ni kweli hauna hela mfukoni, ni kweli unaugua, lakini inabidi uje kanisani. Ni kweli hauna kazi, lakini inabidi uje mkesha. Ni kweli haujala, lakini inabidi uimbe, usimame, upige nini? Makofi. Mwenye moyo wa ushujaa ndiye anayeshinda. Fungua Mithali 13 mstari wa 18 inasemaje?
Mithali 13 mstari wa 18 inasema, umaskini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa.
Soma tena.
Umaskini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa.
Mstari wa 21,
Uovu huwaandamia wenye dhambi, bali mwenye haki atalipwa mema.
mstari wa 22,
Mtu mwema huwaachia wana wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
mstari wa 26, 14, Mithali 14:26.
Inasema, kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio.
Soma tena.
Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio.
Mithali 15 mstari wa 3.
Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Isaya sura 61 inasemaje?
Inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Soma tena, anza.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Amina. Endelea 62.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Soma tena.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Soma tena.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Soma tena.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Sayuni ni nani? Sayuni ni mtu wa maombi. Ndio kile nilichofundisha Jumapili, wewe ni muombaji, umejitoa dhabihu. Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni, wewe unayeomba, sitanyamaza. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitafanya nini? Sitatulia. Endelea. Hiyo hiyo 62, endelea.
Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako.
Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Mpaka hapo, kwa sababu umekaa katika mikono ya nani? Ya Bwana. Kwa ajili hiyo hata tulia na hata nyamaza. Kuna mtu akimtumia mtu wake ndugu yake message, naomba kodi ya nyumba, asipompa anamlaumu, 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 ameninyima kodi ya nyumba, huyu mjomba anipendi, huyu shangazi kanikataa, hawa ndugu wamenifanyia hivi. Muulize jirani yako, wewe upo mikononi mwa nani? Kuna mwingine akimwomba mshangazi yake biashara hajampa, ataanza huyu mshangazi hivi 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 hivi. Muulize jirani yako, upo kwenye mikono ya nani? Kuna mwingine naongea hapa sasa hivi huna uhakika hata chakula unachoenda kula nyumbani. Muulize jirani yako, upo kwenye mikono ya nani? Muulize, upo kwa Yesu kweli? Hulaumu watu kwa ajili ya maisha yako. Hulaumu mjomba, shangazi, baba, mama, mume, mke. Kama unaumia na una mauchungu kwa ajili ya huyo mtu, haupo kwenye mikono ya Mungu. Kama yule mtu ambaye umemwona na ukimwona unatamani mng'ati ng'ati, haupo kwenye mikono ya Mungu. Hivi mtazame tena mwingine, muulize, hivi hakuna mtu aliyekuuzi au aliyekukasirisha? Ukimuona unatamani kama umng'ate ng'ate au mlalue. Ukiona hivyo haupo kwenye mikono ya Mungu. Maana aliye mikononi mwa Mungu ni mtoto, na mtoto hajui mabaya. Hebu muulize upo mikononi mwa Mungu wewe? Mimi leo naenda kuomba, tunaenda kuomba ombi moja tu. Mungu akuondolee giza kwenye maisha yako. Yaani hili ombi ni kubwa sana, kwa sababu giza likiwepo hutaona fedha, hutaona furaha, hutaona biashara, hutaona ndoa, na wewe mwenyewe hutaonekana. Kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye somewhere, aliniambia, mchungaji, nimepaka lipstick, nimeshonea nguo, nimefanya hivi, mchungaji mimi sionekani. Ana nini? Giza. Giza likiwepo, mpendwa, wataitwa watu wanaohitajika ofisini kupandishwa vyeo au kupewa nafasi. Una sifa zote, lakini sema lakini, jina lako halitaonekana.